Malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda katika mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyeitwa Mariamu. Na huyu bikira alikuwa ameposwa na mwanaume anaitwa Yusufu wa mbali ya Daudi. Na anasema jina la mwanamke huyu bikira ni Mariamu. Na malaika alipofika akamsalimu akamwambia, salamu Maria, mwanamke uliyepata neema. Mariamu akawaza, salamu hii ni ya namna gani? Salamu hii ni ya namna. Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, umepata neema kwa Mungu, utazaa mtoto wa kiume na jina lake huyo mtoto utamuita Yesu. Yeye atakuwa mkuu na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akasema, litakuwaje jambo? Kwa maana mimi sijui mume. Mariamu anamwonyesha malaika kwamba we unajua, ili mtu ajifungue mtoto, azae mtoto, panahitajika ke na me, wakikutana ndipo mtoto atapatika. Na unakumbuka kipindi hicho teknolojia ya kupandikiza ilikuwa bado haijagunduliwa. Anambia, ni kweli mimi nimechumbiwa na mchumba wangu anaitwa Yusufu, lakini nadhani we hujanielewa, mimi sio mwanamke chakaramu, mimi sio mwanamke kiruka njia, mimi ni bikira, simjui mume mimi, na pia ninamcha Mungu, mimi ni mcha Mungu. Litawezekanaje jamani? Malaika anamwambia, Roho Mtakatifu atakuja juu yako, nguvu zake zitakufunika, nawe utapata mimba, na hicho utakachokizaa kitaitwa kitakatifu, mwana wa yeye aliye juu. Na tazama jamaa yako Elizabeti, yeye aliyeitwa tasa tangu usichana wake, huu ni mwezi wa 6, ana mimba ya mtoto mwanaume, kwa kuwa kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Mariamu akasema, na iwe kwangu kama ulivyosema. Malaika akaondoka. Asubuhi ya leo kuna mtu ameingia ndani ya nyumba hii, ana swali la namna hii kama Mariamu. Amepimwa afya, akaambiwa ugonjwa huu sasa umefika mbali, huwezi kupona, kensa imetapakaa, ameambiwa vidonda vimetapakaa, ameambiwa uvimbe sasa umeshazidi kuongezeka, na hii ni dalili ya kensa. Na anafika mahali anajiuliza itakuwaje? Kuna mtu sasa hivi akiangalia hali ya mahusiano katika nyumba yake na ndoa yake, uwezekano wa kuendelea kuwa mume au mke una mashaka. Kuna mtu anaangalia kazi yake, akiangalia biashara, akiangalia uchumi wake, na alikuwa na matumaini makubwa, alikuwa na ndoto kubwa, lakini mambo yameenda ndivyo sivyo. Ameingia hapa anajiuliza itakuwaje? Itakuwaje? Yuko mwanamke asubuhi ya leo anahesabu miaka sasa, ana miaka 30, ana miaka 31, anakwenda 33 sasa, hajapata hata mwanaume wa kumwambia nakupenda, na anaanza kuona kama soko lake linapungua, na anafika mahali anasema basi mimi atakayetokea yoyote nitaenda naye, maana ninazeeka sasa, itakuwaje? Kuna mtu yuko hapa katika usichana wake na ujana wake alipata watoto huko kabla hajaokoka, ana watoto wawili, ana mtoto mmoja, na amefika sasa ameokoka, anahitaji kuolewa, lakini anajiuliza itakuwaje? Ni mume gani atakayenioa na hawa watoto? Itawezekanaje? Kuna mwingine kesho Jumatatu anatakiwa rejesho la kausha damu. Hata ibada hii haelewi. Anafikiria itakuwaje, wameniambia watakuja kuchukua makochi yangu. Itakuwaje, wameniambia watakuja kuchukua bidhaa zangu, watauza nyumba yangu. Anachukua, amepewa barua na benki kwamba nyumba itapigwa mnada. Itakuwaje? Nataka nikwambie wewe unayejiuliza itakuwaje, Mungu ana majawabu kwa ajili yako. Sijasikia mtu akisema amen. Mungu ana majawabu kwa ajili yako. Haleluya, haleluya. Hivi ndivyo Mariamu alijiuliza. Ujumbe huu watu wanaita ni ujumbe wa Christmas, kuzaliwa kwa Mwokozi. Lakini mimi leo sitakuja na habari za kuzaliwa kwa Mwokozi. Leo nakupa majibu ambayo yatakutoa hapo ulipo na kukupeleka mahali pengine ambapo Mungu amepakusudia katika jina la Yesu aliye hai. Ndiyo, yuko mtu hapa ametamkiwa na kumpa ujumbe ya kwamba huu ni wakati wa kukumbukwa na Bwana. Bwana amekuja kuondoa aibu yako. Bwana amekuja kuondoa mateso yako. Bwana amekukumbuka katika jina la Yesu aliye hai.